Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamda nasta'inu lillahi wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana Muhammadin ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi nujumi rashad. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza tumshukuruni Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha kuwepo bado ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni neema miongoni mwa neema kubwa alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wengi walitaraji kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini hawakuweza kufika kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima mimi na wewe tuko ndani ya Ramadhani, hatujui kama tutafika tena ndani ya Ramadhani nyingine. Shime alaikum, ndugu zangu katika imani, hivi tuko katika kumi la mwisho. Wapo ambao wataingia kesho, wapo ambao wameingia leo. Na wasihi pamoja na kuisihi, na wanasihi pamoja na kuinasihi nafsi yangu, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuendelee kushikamana na ibada ndani ya kumi hili la mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihama nyumba yake ndani ya kumi la mwisho. Alikuwa akiacha nyumba yake akihamia msikitini. Maajabu ya Waislamu wa leo, hususan Waislamu na wajua mimi wa Tanzania, inapofika Ramadhani mwishoni, wao ndo huwa wazito na wazito wa kufanya ibada. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihama nyumba yake na kuhamia msikitini. Hadithi nyingine twasimuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kibwebwe, alikuwa akikaza shadda izarahu, alikuwa akikaza shuka yake kwa ajili ya kuuhuisha usiku. Hadithi nyingine yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufanya usiku wake kuwa hai, hakuwa akilala usiku wa kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Hivyo na wanasihi Waislamu, kumi hili si kumi la kucheza nalo. Kumi hili si kumi la kuwaza nguo za sikukuu. Kumi hili si kumi la kuwaza sikukuu itakuwaje. Ni kumi la kufikiria, je, nitafika Ramadhani inayokuja? Hilo ndilo la kufikiria. Hivyo kama huna uhakika wa kufika, kama walivyokuwa hawana uhakika ambao walotaraji kufika na hawakufika, mimi na wewe tujifikirie, je, tutafika Ramadhani inayokuja? Tutafika? Maana Ramadhani ipo, sisi ndo tunaondoka. Kwa hiyo Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, Lailatul Qadr yapatikana ndani ya mwezi, ndani ya kumi la mwisho, ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika kumi la mwisho kwa mwaka mara moja. Lailatul Qadr, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema khairun min alfi shahr. Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Kwa maana gani? Unaposwali ukiwa usiku huo ndio usiku wa Lailatul Qadr, fadhila utakazozipata za hiyo ibada unayoifanya, ima iwe ulikuwa ukifanya adhkari, ima uwe ulikuwa ukisali sunna, ima ulikuwa ukisoma Qur'ani, ima ulikuwa ukitoa sadaka, wema wowote utakaokuwa ukiufanya ndani ya siku hiyo ya Lailatul Qadr, usiku huo wa Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr. Ibada utakayoifanya ndani ya usiku huo itakuwa ni bora, ni ibada ambayo utalipwa sawa na miaka 1000. Angalia malipo yanayopatikana ndani ya kumi la mwisho siku ya Lailatul Qadr. Angalia, tuambiwa anayesali sala ya faradhi ndani ya mwezi wa Ramadhani basi huandikiwa faradhi 70. Anayeswali sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani huandikiwa faradhi. Wallahi, kama utaswali faradhi zote ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka mwezi ukiisha, utakuwa una faradhi 2100. Angalia maajabu ya Allah anavyotupendelea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukisali swala za faradhi mwezi mzima, sala tano zile, utapata sala 2100. Wakati huo swala ya mwaka mzima, swala za faradhi za mwaka mzima, utapata swala 1800 tu. Ndani ya Ramadhani wapata 2100. Bado hatujajumlisha swala za sunna ambazo utaandikiwa na zenyewe faradhi.
Kwa hiyo malipo yaliyokuwa ndani ya Ramadhani ni afdal kuliko miezi mingine. Waislamu na wanasihi na wakumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, Lailatul Qadr ni usiku wenye kheri na baraka tele. Bibi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amuuliza mumewe, je, nikijua kwamba huu ndio usiku wa Lailatul Qadr nifanye nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, utakapojua kama huu ni usiku wa Lailatul Qadr, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sema dua hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam amfundisha mkewe, sema Allahumma, ewe Mola wangu, innaka afuwun, hakika yako wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, na wasamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi. Waislamu, kumi la mwisho ni kumi la kutaka sana msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Tujibidishe. Misikiti mingi ina itikafu, mashallah. Misikiti mingi ina itikafu. Waislamu tumekuwa wazito. Yaani itikafu ipo msikitini, lakini Muislamu yualala asubiri mwezi 27. Nani alikwambia Lailatul Qadr hupatikana mwezi wa 27 pekee? Wakati kuna khilafu tele kwa tele, mpaka kuna wanachuoni wengine wasema Lailatul Qadr yapatikana mpaka mwezi mosi, wengine wasema yapatikana mwezi, tegemea hubadilika badilika, ikaja mwezi mosi, mwezi 5, mwezi 10, mwezi 20. Haya, sisi tumekaa tusubirie 27 au tufuata mapilau misikitini? Waislamu na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, msikiti wenu kama una itikafu, hama nyumbani kwako, hamia msikitini, hata kwa kulala tu, yani kufanya ibada usiku tu, mchana ukafanya mambo yako, lakini usipitwe hivi hivi. Waislamu, siku 10 zimebaki tu ama 9, ni nyingi, tushindwe kufanya ibada Waislamu. Allah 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 Allah, Waislamu na ibada zetu. Ibada za ndani ya Uislamu zina taratibu zake, huwezi kufanya wewe unavyotaraji tu. Fanya anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichofundisha na sisi ndio tufanye, usifanye unavyotaka. Wasema ni sunna. Kuna watu hawakuswali tarawih, kuna watu hawaswali mpaka hivi tunavyozungumza tarawih, wala hawajishughulisha, kwambia ni ibada ya sunna. Kweli ni ibada ya sunna, lakini hushangai yapatikana Ramadhani mpaka Ramadhani kwa mwaka mara moja, we huoni tabu? Uislamu wetu ni wa mashaka, na wahusia tujitahid kuishikilia kumi hili la mwisho, tujikaze, tufunge vibwebwe, tuamke usiku, tuhuishe usiku wetu, tuswali, tusome Qur'ani sana usiku, fanya adhkari sana, istighfari sana. Mtume sallam alikuwa akiamsha familia yake usiku ndani ya kumi la mwisho, akiamsha familia yake wafanye ibada, watafute radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tumekuwa wazito. Waislamu na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, usisahau kusambaza video hii. Pia tunaomba Waislamu, tuna msikiti sisi twajenga, upo Mbagala Maji Matitu, Dar es Salaam, nafikiri mmeuona kwenye chaneli yetu hiyo Hariri TV. Pia usisahau kusubscribe chaneli yetu hiyo ya Hariri TV na kushare video zetu waweze kupata watu waliokuwa wengi. Pia tunawakaribisha kwenye jengo letu la msikiti ambalo bado halijaanza kwa sasa, ni msikiti wa mabati. Insha Allahu Taala tutarajia kwa rehma za Allah kutoka kwenu mnaotusikiliza, mtasaidia msikiti huu uweze kufikia pale tunapokusudia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.